Za kimataifa kubwa ni gwiji wa muziki miondoko ya country Don Williams, hatunaye tena.
Habari za kifo chake zimethibitishwa usiku wa kuamkia leo na msemaji wa familia ambaye aliwaambia waandishi wa habari kuwa jabali la muziki limeanguka. Williams aliyekuwa na umri wa miaka 78 alizaliwa mwaka 1939 huko Texas na alianza kutambulika rasmi mwaka 1981 alipoanza kujihusisha na shughuli za muziki, hasa baada ya kuachia kibao kiitwacho It Must Be in Love.
It must be love. It must be love. It must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove.
Dunia ilimtambua Williams kuwa mkurugenzi mkuu wa muziki wa country. Alikuwa hana kifani kutokana na uzito wa sauti yake ya kipekee, uimbaji wa taratibu lakini wenye kuleta ujumbe unaogusa jamii. Kabla ya kustaafu masuala ya muziki mwaka 2016, Don Williams alikuwa tayari amefanya mambo mengi kwenye ulimwengu wa muziki, ikiwemo kuunda makundi ya muziki, tuzo alizotwaa, uwezo mkubwa wa kutumia ala za muziki na vibao 46 vya muziki alivyowahi kutengeneza enzi za uhai wake. Miongoni mwa vibao alivyowahi kuvitoa na vikateka hisia za watu wa rika zote duniani ni pamoja na I Won't Want to Live If You Don't Love Me, You Are My Best Friend na kile maarufu zaidi kiitwacho Listen to the Radio.
I guess as a lover, I have a ways to go.
Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.
Na kwa